Atangaze siku ya 13 Novemba kuwa siku kuu ya upanzi wa miche.
Rais William Samoei Ruto atoa maoni pia juu ya ndoa.
Maajabu na miujiza yashuhudiwa kaunti ya Kericho.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Bomet Mheshimiwa Hillary Barchok ameweza kuzuru maeneo mbalimbali katika sherehe ya siku ya mazingira.
Aliyekuwa kinara mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atoe maoni yake mpya kulingana na msimamo wa 2027.
Mbunge wa Chepalungu Mheshimiwa Victor Koech almaarufu Mandazi aonekana kuwa na kazi bora.
Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta atoe sababu zake za kumpa ufuasi Raila Amolo Odinga.
Waziri wa Elimu Profesa Machogu atoa afueni kwa watahiniwa.
Tafakari ya Baba.
Spoti.
Msemo wa siku.
Tafiti wa hivi punde.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameweza kutangaza siku Jumatatu tarehe 13 mwezi wa Novemba siku kuu. Wananchi wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi ili waweze kupanda miche. Mwanahabari wetu Aaron Cheruiyot na habari zaidi.
Akizungumza kupitia mtandao wa Zoom, Kithure Kindiki ameweza kutangaza hiyo siku ili wananchi waimarishe mazingira. With a lot of law, I am pleased to announce that on 10 November, we declare the day as a national holiday. Every Kenyan is expected to come out and plant it so that will allow us to boost our environment. You know that global warming is occurring, so let and up. Ni mwanahabari wako shupavu Aaron Cheruiyot.
Staajabu ya Musa, utaona ya Firauni. Hii leo Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ameweza kutoa maoni pia kuhusiana na ndoa. Ameweza kukejeli vikali wanandoa wanaoishi bila cheti cha ndoa, kwani yote anafaa kutozwa faini. Mwanahabari wetu Warren Langat na habari zaidi.
Akiwa katika sherehe ya kusherehekea Mashujaa mnamo 20, Rais William Ruto atoe maoni tofauti na kinyume ya matarajio ya wananchi.
I would like to speak to this openly. Who is in marriage should be legally married a marriage certification. If not so, new charges will be added. The price of a marriage certificate is expected to add up to 50,000 Kenya shillings, and found without they will be liable to pay up to 2,000 Kenya shillings. And those individuals above the age of 28 and are still single will face a penalty of 5,000.
Ni mwanahabari wenu chipukizi Warren Langat.
Kwingineko, gavana wa Bomet Mheshimiwa Hillary Barchok aliweza kujumuika na wakazi wa eneo bunge ya Chepalungu, wadi ya Shekre, msitu wa Chepalungu Forest ili kushiriki upanzi wa miti. Mwanahabari wetu Pravin Rono na habari zaidi.
Imekuwa siku kuu ya kuadhimia upanzi wa miti kote nchini. Gavana wa Bomet aliweza kujumuika na wanakazi wa Chepalungu ili kushiriki kwa upanzi miche msitu wa Shongiroi.
This is an important day for us. It's much important for environmental conservation. I encourage everyone to be concerned and keen on care of trees. Global warming occurs due to environmental degradation. Therefore, let us grow environment to enable freshness.
Ni mwanahabari wenu shupavu Pravin Rono.
Tuite maajabu kwa miujiza makuu yashuhudiwa kaunti ya Kericho. Hapo jana kiwete mmoja aliyelemaa kwa muda mrefu alipata muujiza wake na kutoka mbio zaidi ya mtu aliye na mbio duniani. Amos anavyotuarifu.
Kosubkei ak ketikab bodaboda ak biikab boror chekabaorian yautyonoton, kokotyeme chichoton kosirto oret kiboyote mung'aret nebo sometab rabinik en yenekiten roundabout nebo somet agenge en taonitab Kericho. Yekongorich karitab matatu komwa kole kangoker chichoton kokere uyon yachen kelyekchik, kotokyingei karinoton koutyen kole solomwa. Ole kotiny kwong'utietab kosobet ak kotwalen pimanetab butiek chechang. Kotomo kolechigei lakini amune nemobutun. Kamwa inendet koyakometo kurbenyin cheboto kinandet chetam kourereni tienwogik chetinye mugulel toretik koboto guniet ak mabuket chetam koumen kelchinoik. Kotokonyi baorienchoton yautyonoton chekayai kous konyekwak asikotaatan kotko chichoton nekoloboti. Alak en chekongen inendet komwet ak icheket.
According to the statistics, we were ranked on top as we agree during election time that the time the change has come. I promise that under my leadership I will work extra hard and tirelessly to improve our consequence. We are supposed to build more infrastructure, better education, and raise our standard of living.
Nikiripotia runinga ya Planet Media, mimi ni Hernandez.